Ilani hii imeendelea kusheheni miradi ya maendeleo yanayohitajika kujengwa kwenye maeneo yetu, na nyewe Wanamchinga ni wanufaika wakubwa vile vile. Mchinga oye! Wewe tunayo sababu ya kuunga mkono na kumpigia kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa rais, akamilishe na aianzilishe miradi mingine. Nataka niwaambie Wanalindi kwa ujumla, mko hapa, Wanamchinga mnisikilize. Tuna mradi mkubwa sana mkoani Lindi ambao utatuletea manufaa makubwa, mradi wa gesi utakaojengwa pale Kikwetu mkoa mjini Lindi, na wanufaika wakubwa watakuwa Lindi mjini, lakini Mchinga hata huko Ruangwa na Liwale watanufaika na mradi huu unaitwa LNG ambao leo umeanzishwa na yeye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatua iliyofikiwa ni mikataba ya mwisho ili mradi ule uweze kuanza mara moja. Na mimi kama Mwanalindi mwenzenu, na kwa kuwa niko huko najua kinachopikwa, nataka niwaambie tujipange Wanalindi kupokea ule mradi, tusije tukafikiriwa juu kichwani na wengine kutoka nje waliojipanga. Tunaposema tumpigie kura, tunatamani hii mradi alioanzisha aanze kutekeleza yeye mwenyewe. Anaendelea na ujenzi wa bandari ya uvuvi pale Kilwa. Wavuvi wa mkoa wa Lindi sasa tumerahisishiwa kwenda kuvua hata kwa kuingia bahari kuu, kwa kuungana na makampuni yatakayokuja kuvua eneo hili la pwani ya Lindi. Na sisi tutakuwa wa kwanza kwa sababu sisi pia ni wavuvi. Bandari ile ina shughuli nyingi za kufanya, sisi ndio wanufaika wakubwa, na mradi huu umeletwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haujakamilika, tumpigie kura nyingi za kutosha, aje amaliza tuachie bandari ili wananchi tuanze kuitumia vizuri. Mama Samia oye! Wanalindi, kwa nini tumpigie kura Dr. Samia Suluhu Hassan? Ilani yetu imeshaeleza tena, wote mnajua kwa barabara yetu kutoka Lindi mpaka Somanga kule Kibiti imeharibika sana. Imeharibika kwa mafuriko, daraja nyingi zimeondolewa. Imeharibika kwa sababu ya chumvi chumvi, lami iliyowekwa muda mrefu, yote imeharibika. Barabara hii imewekwa kwenye ilani kujengwa upya kutoka Dar es Salaam mpaka Mnazi Mmoja ili iweze kupitika tena nyakati zote. Kazi ambayo imeanza ni ujenzi wa madaraja, wote mnajua madaraja yanajengwa, hiyo ndio mwanzilishi wa kazi. Na kwa hiyo leo nimekuja kuwasihi Wanalindi wenzangu tumpigie kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atenge fedha ili aweze kutujengea barabara yetu tena ya kutoka Kibiti na kutoka Dar es Salaam kupitia Kibiti mpaka huku Lindi mpaka Migori. Uwanja wa ndege wa Lindi na wenyewe uko kwenye ilani. Tunakwenda kuimarisha njia za kuingia na kufikia pale Kikwetu, na kwa kuwa kuna mradi mkubwa na mji huu, miji yetu inapanuka na kutakuwa na wageni wengi, tutakuwa na kiwanja ambacho sasa ni cha kuweza kutua wakati wote usiku na mchana, kwa sababu mwishoni kitawekwa na taa. Kwa hiyo Wanalindi bado tuna sababu za kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanalindi, mmeshasikia mradi unaotaka kuanza kutekelezwa siku za karibuni, ujenzi wa reli ya ukanda wa kusini kutoka Mtwara unafika Songea, kuna tawi inaenda Mbamba Bay, kuna tawi inaenda Ludewa, maeneo ya Liganga, Mchuchuma, kwa ajili ya kubeba makaa ya mawe kuja bandarini. Nataka niwaambie reli hii, ingawa mmesikia inaanzia Mtwara inaenda Ruvuma, sisi pia ni wanufaika wa reli hiyo kwa sababu tuko karibu na Mtwara. Mradi huu unataka kutekelezwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ilani yetu, ambaye yeye tukimpigia kura nyingi za kutosha ndio kwanza atakuja kutuanzisha mradi huu uweze kujengwa. Kwa hiyo bado tuna sababu ya kumpigia kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanalindi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kuimarisha masuala ya umeme. Tuna umeme bado na katika kwa sababu ya mahitaji kwa makubwa. Ameshatoa maelekezo kwa Wizara ya Nishati kujenga gridi ya umeme na kuunganisha mkoa wetu wa Lindi kwenye gridi ya kitaifa. Na umeme huu unatokea Makambako, Umefika Njombe, umeshajenga transformer na kituo kikubwa Madaba, umeingia Songea mjini, umekuja Namtumbo, na sasa wako Tunduru wanajenga laini kuja Masasi. Ukija Masasi kutakuwa na njia tatu. Njia ya kwanza inapita Newala, Tandahimba na Nyamba kuingia Mtwara mjini. Njia ya pili inatoka Masasi, Ndanda na Ngange, Nyangao, Mtama kuja Mahumbika kuunganisha kwenye mtambo wetu pale ili usambaze umeme kwenye maeneo haya mpaka Kilwa. Lakini njia nyingine ya tatu, umeme unatoka Masasi unaenda Nachingwea. Pale Nachingwea kuna njia mbili ya kwenda Ruangwa na Liwale. Liwale unaunganisha na Kilwa, unatengenezwa mzunguko wa gridi ya taifa ya umeme kwenye mkoa wetu wa Lindi. Tutakuwa na umeme wa uhakika chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo nilikuwa nadokeza mambo muhimu yanatupelekea kwa nini tumpige kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Serikali hii ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Mheshimiwa Salma Kikwete amefanya kazi kubwa kupeleka miradi midogo ya ukubwa wa kati na mikubwa kwenye jimbo hili la Mchinga, na kazi hiyo ni endelevu. Unaweza uone hujafikiwa. Leo Mama Salma kuja kuomba kibali cha kumruhusu aendelee kuwa mbunge, mpigie kura akamilishe kazi hiyo ambayo ameianza kuleta mali kwenye maeneo yako. Mama Salma oye! Kwa hiyo kwenye maji tuna miradi mingi ambayo tunaifanya kwa sasa, na naamini miradi hii inakwenda kusambaza, kuweka matawi kwenda kwenye vijiji vinavyoweza kufikiwa ili kupata huduma ya maji. Najua eneo la Rutamba na jimbo hili na hasa eneo hili na vijiji vilivyokwenda mpaka Milola, wananchi wanatamani kuona barabara hii ikiwa ya lami. Nataka niwaambie ilani yetu hii hapa ninayowaonyesha ya mwaka 2025-30 imeonyesha ndani mkakati wa kuanza kuijenga barabara ya lami kutoka Ngongo kupita Ng'apa, Rutamba, Kinyope, Milola, Mandawa, Chikundi mpaka na Michiga. Piga makofi mengi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimeamua kutaja kuanzia Ng'apa, kuanzia Ngongo kwa sababu Mheshimiwa Utari yuko hapa na Wanalindi mjini kama mko hapa, mjue wana Ng'apa, barabara hii itakuja kujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara hii inasimamiwa na wabunge watatu. Mbunge wa kwanza Mheshimiwa Utari wa Lindi mjini, ana Ngongo mpaka Ng'apa mpaka hapa kwenye mji unaitwa Ngongo nini? Nanda Ngongoro, yes. Mbunge wa pili Mheshimiwa Dr. Salma Kikwete kuanzia hapa Rutamba mpaka Milola. Mbunge wa tatu ni Mheshimiwa Kaspari Mmuya, mbunge wa Ruangwa kuanzia Mandawa mpaka Chikundi. Hawa wote hawa wataisimamia barabara hii. Piga makofi kwao. Awamu ya sita oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mama Salma Kikwete oye! Hii ni hamu kubwa ya Wanarutamba, ni hamu kubwa ya Wanandangongoro, hamu kubwa ya Wanang'apa, Kinyope na maeneo mengine. Nataka niwaambie ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi hii ambayo leo inakwenda kuanza kutekeleza inayo hiyo barabara ndani.